Na ofisi za mikoa, mkaenda mbali zaidi katika maelekezo yetu tuliopeana kuishusha mikataba ile kusainiana na halmashauri na mpaka ngazi za kata. Ndugu zangu, niwapongeze sana katika hili kwanza. Hili limeonyesha kwamba hakuna insubordination. Hili limeonyesha kwamba maelekezo ya Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan yametekelezeka na yanaendelea kutekelezeka. Lakini farijike sana kwa sababu katika mkutano wetu tuliofanya August mwaka 2019 ulionyesha tumepata mafanikio makubwa sana katika kushughulikia swala la lishe. Tulikotoka na ile tathmini tuliyoifanya mwaka 2019 ilionekana kwamba kuna juhudi kubwa imeendelea kufanyika katika swala zima la usimamizi wa masuala ya lishe katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Katika hili naomba niwapongeze nyinyi wote viongozi mliokuja hapa kufanya kazi hiyo nzuri. Na hili tunafanya hivi ni kwa sababu lazima tuiokoe jamii yetu. Na tumeambiwa kwamba watu wasiokuwa na lishe nzuri, watu wenye lishe duni, ama hasa hususani watoto wenye lishe duni, hatuwezi kupata watoto wazuri wanaosomesheka na kufundishika. Na maana yake ni kwamba tutaenda kutengeneza taifa lisilokuwa jema, na hasa tunapojielekeza katika uchumi wa viwanda unataka watu ambao wenye maarifa ya kutosha, na hasa katika utekelezaji wa dira yetu ya taifa 2025 ambayo ililenga mwaka 2025 tuingie katika nchi yenye kipato cha kati. Lakini baada ya juhudi kubwa mmeona tarehe 1 mwezi Julai 2020 Tanzania ilikuwa declared kwamba sasa ni nchi iliyoingia katika kipato cha kati. Ndugu zangu, hongereni sana sana sana. Tumeingia uchumi wa kati, lakini katika ule wa viwango vya chini. Swala la kuendeleza juhudi kubwa za uchumi katika nchi ya kati, nchi yenye kipato cha kati, inahitaji watu wenye maarifa ya kutosha, na watu hao ni lazima wawe na lishe bora zaidi. Wakiwa na lishe bora kama tunavyosema na wataalamu wetu wa lishe na watuambia, watakuwa na manufaa makubwa sana katika ujenzi wa uchumi wao. Katika hili, kwa hiyo maana ni jambo kubwa sana. Lakini hata hivyo, kutokana na mafanikio makubwa tuliyopata kipindi kile baada ya tathmini yetu ya Agosti 2019, tulielekezana ya kwamba tulipaswa kufanya tathmini kila baada ya miezi 6. Lakini tuseme baada ya mafanikio yale basi tutafanya tathmini kila baada ya mwisho wa mwaka wa fedha. Na hili naomba niwapongeze mikoa sana. Ilipaswa ile tathmini ya miezi 6 ifanyike katika ngazi za mikoa. Niwapongeze mikoa yote, mmefanya vizuri katika fanya hivyo, kufanya tathmini ndani ya miezi 6. Japokuwa mikoa miwili haikufanya vizuri, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tabora. Imani yangu kupitia mkutano huu wetu wa leo, inawezekana ikawa ni fundisho sasa katika maeneo hayo, na wale ambao hawakufanya vizuri katika eneo hilo la kufanya tathmini ya miezi 6, siku tunazokuja katika mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021 wataenda kufanya tathmini kama ilivyo maelekezo yetu tuliyotoa na tukubaliana pamoja katika maazimio yetu tuliyofanya mwezi Agosti 2019. Ndugu zangu wakuu wa mikoa, marasi na waganga wakuu wa mikoa na wadau wa maendeleo, leo hii tumekutana kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia hali ya sasa ilivyo. Mara baada ya mkutano wetu wa mwezi Agosti 2019, leo hii tunapozungumza tarehe 14 mwezi wa kwanza 2021, hali sasa ikoje? Lakini jambo hili baadaye, kwa sababu hapa leo baadaye tumebadilisha kidogo ratiba, mtaalamu wetu atatupitisha hali ya lishe katika tathmini kila mkoa. Lakini kiufupi ni kwamba tumeendelea kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali kwa taarifa niliyopata kwa wadau wetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana wakuu wa mikoa katika usimamizi katika maeneo haya. Lakini nipongeze vile vile hata katika hali ya kibajeti. Katika bajeti yetu ya mwaka fedha 17/18, ile ya 18/19 kwanza, tunaona bajeti yetu ilikuwa takriban shilingi bilioni 15 ambayo ilitengwa kwa ajili ya afua za lishe.
Lakini taarifa inaonyesha kwamba kwa hali ya sasa hivi tumefika asilimia 16.5. Hongereni sana ndugu zangu wakuu wa mikoa, marasi na waganga wakuu wa mikoa kwa ajili ya kuona mmeweka kipaumbele katika mchakato wa kibajeti ya kupanga bajeti, kuelekeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za lishe. Lakini hata hivyo, hata swala zima la expenditure tumeona imepanda sasa katika tathmini ya mwanzo 2017 18, leo hii tumefika angalau asilimia kutoka asilimia 22 mpaka kufika asilimia 52. Angalau si haba. Hongereni sana kwa hii kazi tumeendelea kuifanya. Kikubwa zaidi, inapaswa sasa tuendelee kufanya juhudi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba shughuli za lishe, na hasa kama imekuwa kipaumbele chetu katika mikutano yetu yote tunayoifanya, lazima tuisimamie kwa karibu zaidi. Lakini hata hivyo, tulisema kipindi kile katika mkutano wetu tuliofanya Agosti 2019 ya kwamba sasa tunapaswa kuwa na siku ya lishe Tanzania. Na hili ni washukuru wadau wote wa maendeleo, wizara mbalimbali na mikoa. Tumeona kwamba sasa Tanzania imeshaanza kuadhimisha shughuli ya lishe ambayo tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa kuadhimisha shughuli ya lishe. Ndugu zangu, hongereni sana kulifanya jambo lile kwa upana wake. Jambo hili sasa tumeshaweka katika vikao vyetu vya ratiba ya kila mwaka ya kwamba siku moja kabla ya siku ya sherehe ya nane nane, siku ya tarehe 7, katika mikoa yote tutaendesha maadhimisho ya shughuli za lishe katika mikoa yetu. Jambo hili litasaidia kupeleka elimu ya swala zima la lishe na kupata tathmini katika maeneo mbalimbali, na mwisho wa siku kuleta muamsho wa jamii katika swala zima kuweka kipaumbele katika swala zima la utekelezaji wa shughuli za lishe. Ndugu zangu, katika kufanya haya lazima tuwe na mikakati katika swala zima la uendelevu wa shughuli za lishe. Naomba niwaambie, kuna maeneo mengine huwa hatufanyi vizuri. Kwa mfano, tuna swala zima la ajenda ya uendelevu katika shughuli ya lishe, lakini imejitokeza katika baadhi ya maeneo mengine, mara kama kuna miradi mbalimbali ya lishe inapotekelezwa, mradi unapokoma kutekelezwa ama mradi unapofezi out, watu tunajisahau katika utekelezaji wa shughuli za lishe. Jambo hili sio jambo jema. Kwa mfano, mikoa ya kanda ya Ziwa, Geita na Mwanza, uliokuwa mradi unatekelezwa wa IMA World Health, mara baada ya kufezi out imeonekana swala la shughuli za lishe mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita umeshuka. Na hali kadhalika katika mkoa wetu wa Rukwa, ambayo tumeenda kufanya zoezi kubwa la uzinduzi wa shughuli za lishe mkoani Rukwa, kwa sababu ya kuonekana mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo haifanyi vizuri katika shughuli za lishe. Ama ajenda ya udumavu, swala la udumavu liko kwa kiwango kikubwa katika mkoa wa Rukwa. Tulienda kufanya uzinduzi rasmi. Lakini hata hivyo, taarifa niliyopata ya wataalamu, hadi sasa mkoa wa Rukwa bado unaendelea kufanya vibaya. Hili ni angalizo letu kwetu kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba ajenda ya lishe, na haswa katika mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ile ya Big 3 ya uzalishaji wa chakula. Japo kwamba mkoa wa Rukwa umekuwa ni mkoa mzuri katika uzalishaji wa chakula, lakini tatizo la lishe, tatizo la udumavu bado limeendelea kuwa kubwa. Hili ndugu zangu, tuna kila sababu kuhakikisha sasa shughuli zote za lishe tuendelee kuzipa kipaumbele katika maeneo yetu. Lakini hata hivyo, kipindi kile tulitoa maelekezo katika halmashauri 35 ambazo zimeonekana kwamba upelekaji wa fedha, utoaji wa fedha katika shughuli za lishe zilikuwa sio mzuri, na tuliwataka halmashauri zile wakurugenzi wajieleze. Naomba niwapongeze wakuu wa mikoa, mmeenda kulisimamia lile. Karibuni halmashauri zote zimefanya vizuri isipokuwa halmashauri 5 tu. Wakuu wa mikoa hongereni sana. Kwa maana moja au nyingine, halmashauri zimeendelea kufanya vizuri, lakini katika swala zima la kujieleza, nimesema halmashauri 5 zimeendelea bado kusuasua katika kutekeleza maagizo yaliyotolewa. Na hili ninawataka wakurugenzi wa halmashauri hao waende wakamuone katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI ya kwamba kwa nini hawakutekeleza maelekezo yaliyotolewa na ofisi ya TAMISEMI. Wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi, mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi, Ulikuwa mne mkurugenzi wa halmashauri ya Biharamulo, lakini kifahamu tunamuexempt kwa sababu aliyokuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Biharamulo alitoka, amekuja mkurugenzi mpya pale, lakini na yeye inabidi aje kueleza mikakati yake sasa ya jinsi gani atafanya baada ya kuchukua ile nafasi, nini ataenda kufanya kuhakikisha afua za lishe zinasimamiwa vizuri. Nimesema halmashauri ya Chato, halmashauri ya Biharamulo, nimesema ni mkurugenzi mpya afike kwa katibu TAMISEMI aeleze mikakati yake sasa, lengo la jinsi gani ataenda kutekeleza kutoiga yale mabaya aliyokuwa anafanya mwenzake. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misenyi na halikadhalika ni mkurugenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya Masasi. Ndugu zangu wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa pamoja na waganga wakuu wa mikoa pamoja na wadau wa maendeleo, leo hii ni siku maalum kwa ajili ya tathmini, lakini washukuru sana ndugu zangu. Siku ya leo tutaona mikoa mbalimbali jinsi gani imetekeleza ufanisi kwa ufanisi na mikoa gani imepiga hatua kubwa katika utekelezaji.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.